Yeah. Yes, sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambao kwa hivi leo ni wanaoitwa Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas au wale wanaowaita Maaborijino wa Marekani. Hao ndio makabila 10 ya Israeli. Walipoenda kwenye utawala wa Shami wakaenda kwenye dunia mpya. Kwa hiyo ujumbe wetu unahusu toba, watubu, wamrudie Mungu wao kabla siku za uangamifu hazijaja. Kwa hiyo kabla hatujaenda mbali sana, tutaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bashem Yawashai Bashem Lakakadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania ambayo tunaita Zelashawani Kadash.
Yahawa Bashem Yawashai Bashem Lakakadash.
Bashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemwita Yesu Kristo, jina lake anaitwa Yahawashai, likimaanisha anayeokoa, anayewaokoa kina nani? Anayewaokoa wana wa Israeli. Kwa hiyo somo la leo tutaenda kujifunza kuhusiana na hukumu za Mungu. Unajua watu wakiwa huko kwenye dini au wakiwa huko kwenye upotevu, wamepotea huko kwenye dini au wakiwa wamekunywa, au Biblia inakwambia wakiwa wamekunywa mvinyo, kwa sababu Ukristo ni sawa na mvinyo, wamelewa, hawataki kufungua masikio na akili yao kuweza kusikia maneno ya Mungu. Unaona, wanakuwa hawaelewi concept ya hukumu, au kwa Kiingereza wanasema the concept of judgment. Unapoongelea neno judgment au unapoongelea neno hukumu unamaanisha nini? Mungu anapokuhurumia hapo amekuhukumu. Ndio maana unapoenda mahakamani unakuwa unasema hukumu inatolewa Ijumaa. Hapo kwenye hukumu unaweza kusamehewa au ukatiwa ndani. Kwa hiyo hukumu imegawanyika mara mbili. Inaweza ikawa ni msamaha au kupata adhabu. Unaona? Hata Mungu kwenye Biblia anaposema ni hukumu, hiyo inamaanisha anaweza akasamehe au akawapa adhabu. Kwa hiyo hukumu ni sawa na mzani, na ndio maana watu wanasema kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki, kwa sababu hukumu zake zinakuwa kwenye mzani. Hakuna hukumu nzito zaidi juu yako wala nyepesi zaidi juu yako, wala hakuna kitu kinaitwa upendeleo, lakini kuna mapenzi ya Mungu. Hakuna kitu kinaitwa upendeleo, lakini kuna mapenzi ya Mungu. Unaona? Mtu unaweza kusema kwa nini vitu vizuri vyote wanapewa wana wa Israeli, huo ni upendeleo. Sisi tunakwambia hayo ni mapenzi ya Mungu. Mungu ameamua hivi kwa sababu at the end of the day yeye ndio analani hii program. Kwa hiyo ilikuwa ni mapenzi yake kulifanya taifa la Israeli kuwa ni taifa kubwa kuliko mataifa yote hapa duniani. Na pia ilikuwa ni mapenzi yake kwamba wokovu uwe kwa ajili ya wana wa Israeli. Na unajua watu huwa wanang'ang'ania kwamba wokovu kwa nini sio kwa mataifa yote, kwa sababu hawaelewi hasa mataifa wanaokolewa wanaenda wapi? Wakati ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani. Wewe unaokolewa unaenda wapi? Wana wa Israeli wanaokolewa kutoka kwenye laana za sheria. Wanaokolewa kutoka kwenye laana za sheria. Wewe unaokolewa kutoka wapi na kwenda wapi?
Huku wengine wataendelea kuishi kwenye mafungu yao.
Kwenye fungu lako. Hili ni fungu la wana wa Israeli. Hiyo ndio concept ya wokovu, ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Unaona? Kwa hiyo tunaongelea hukumu.
I have a precept. Nitasoma Warumi 9:14. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu?
Kuna udhalimu kwa Mungu.
Hasha!
Kwamba bwana wewe wana wa Israeli tu, kwani mimi nikijiangalia mimi na tofauti?
Tuna tofauti gani?
Tena mimi yeye sio handsome kuzidi mimi. Mimi nina mali na akili sana. Hiyo hapana. Tuendelee.
Tunaendelea. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio.
Katika kwamba wewe unaamua kwamba mimi na mchungaji wangu tulielewana kwamba wokovu ni kwa ajili ya kila mtu, au kwamba wewe unaweza kuamka kila siku na kusoma mistari mitano ya Biblia, mambo hayaendi hivyo. Au wewe una uwezo wa kufanya video 2 kwa siku. Kuna watu waliamka wakaja kwenye hii huduma, walikuwa na moto kishenzi. Kwa mfano kama kuna jamaa mmoja anaitwa Bataki. Bataki ndio mwanzilishi wa kempu ya Chicago. Na kempu ya Chicago ndio kempu kubwa ya GMS. Yule jamaa alikuwa anaelewa maandiko kwa spidi ambayo mpaka watu mwangalia. Kama ingekuwa ni kwa kuangalia kwamba ile jamaa linaelewaje, mimi hata singetakiwa hata kuwa mpiga deki huko kwenye ufalme wa mbinguni. Lakini Biblia inakwambia sio kwa ajili ya hivyo, sio kwa ajili ya nguvu, kwamba mimi nina nguvu, mimi nina spidi ya kusoma maandiko, mimi nina memory. Alafu watu wengi ambao wanaanguka tena ni watu wenye memory. Anamemorize masomo yote aliyofundishwa, alafu ndani ya miaka 2 anajiona yeye amekuwa na akili kuliko wazee wake.
Wamemaster kila kitu.
Amemaster kila kitu, anaona kama mbona wewe Apostle kama unaongea
Una load. Unaona kama una load mistari.
una rodi rodi. Kama kuna lile jamaa la askari lilisema eti lile jamaa la askari lile ya mzee nilikuwa nipo GMS nikajitenga nikaanzisha kambi yake ndio inaitwa askari. Kuna siku nilisema kwamba Apostle staff sasa hivi ana rodi rodi sana. Na of course yule jamaa ana memory. Yule jamaa kila kitu kwenye Biblia amesoma, kila history amesoma, kwa hiyo anaelewa. Ana uwezo hata kuyafundisha maandiko wewe usielewe. Mpaka uwe mzoefu kwenye ministry ndio utaelewa kwamba hapa jamaa ndio ile ndio mitego, anaweka mitego. Ndio utaelewa hapa huyu jamaa hapa amekosea. Kama wewe umekuwepo kwa muda mrefu kwenye ministry. Unaona? Kwa hiyo si kwa nguvu kwamba yani wewe naweza nikasoma mahistory yote, naweza nikasoma Biblia yote nikaimaliza ndani ya wiki 6. Unaona? Si hivyo. Lakini unaona wale class ukiona kwenye camp wale wanaotegemea naona hii. Yaani
Itafika kweli.
hii unashangaa ile linachosemea mwaka wa 20 hili hapa. Unaona? Kwa hiyo tuendelee hapo.
Naruka nitasema mpaka mstari wa 19, kwa sababu mwingine anaweza kusema
Kama ndio hivyo sasa, Mungu sasa yeye kwa nini anatulaumu?
Kwa nini hatulaumu eh?
anasema basi mtaniambia, mbona angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindaye na kusudi lake?
Nani
La sivyo, binadamu, wewe huu nani umjibie Mungu?
Wewe nani mjibia Mungu?
Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi?
Kwani kuniumba hivi? Hapo hapo alikuwa na koti ya Isaya. Ngoja tuende kwenye Isaya tuone. Alikuwa na koti ya Isaya 45. Ilikuwa Isaya 45. Isaya 45 tuanzie 7 ili tusome vizuri, kwa sababu hapo 7 napo kuna
Hiki ni kitabu cha Isaya 45 mstari wa 7. Nasoma, mimi naiumba nuru na kuliuruku giza.
Kwa hiyo Mungu aliumba nuru na giza. Hizo ni pande mbili ambazo hazikutani.
Mimi nafanya suluhu na kuuruku ubaya.
Na kuruku ubaya, yale mambo yanayoendelea Ukraine kule, kwa siku unaambiwa watu 700 wanakufa. Unaweza huko huko tunasema lakini wakifa hapa 700 ni kitu.
22, 23.
Unaambiwa pale sasa hivi ule mji wanaoshambulia Russia unaitwa Bakhmut. Pale Bakhmut Warusi wanatembea juu ya miili ya mauti. Unaona? Yaani Warusi pale Bakhmut wanatembea juu ya miili ya mauti. Kwa siku pale Ukraine wanaweza wakafa hata watu 700, 1000, imeandikwa kwenye Biblia hiyo. Unaona wewe unayaona kwa jirani, lakini atakuja kwenye mji karibu yako, to the city near you. Unaona? Kwa hiyo hayo yote Mungu ndio anayafanya. Biblia inakwambia Mungu anafanya ubaya. Ni ubaya gani ukiwa na ugonjwa ambao hautibiki? Huyo ni Mungu kafanya hivyo, sio shetani. Unaona, tuendelee.
Mimi Bwana niyatendayo hayo yote.
Biblia inakwambia yeye ni Bwana yatendao yote. Hicho kichomi ulichonacho, ugonjwa wa figo, hiyo pressure ulionayo, ukimwi ulionayo, huyo ni Mungu. Utaenda, ndio maana unaenda kwa Mwamposa miaka nenda rudi ya uponi. Huyo ndio Mungu wa Israeli, hawa Bahashem ya Washai au wazungu wanamuita the Great Spirit. Endelea kusoma hapo.
Mstari wa 8, dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki, nchi na ifunuke
Mawingu na yamwage haki. Hiyo inaenda kwenye uelewa wa Biblia. Tuendelee.
ili kutoa wokovu,
Ili kutoa wokovu.
nayo itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeiumba. Ole wake ashindanaye na muumba wake.
Biblia inakwambia ole wake ashindanaye na muumba wake. Wewe unashindana na Mungu kila siku, unaamka unalaumu Mungu. Mungu anakufanyaje? Mungu anakutandika na ukimwi, hana shida na wewe. Kila siku unaamka unatukana Mungu. Kila siku unaamka unatukana Mungu, lakini ukitaka kutukana vifaranga tu haviendi. Unaona hiyo ni naambia ole wake ashindanaye na muumba wake. Mrudie hapo.
Mstari wa 9 unasema, ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia.
Kigae kimoja katika vigae vya dunia.
Je, udongo umwambie yeye ufinyangaye unafanya nini?
Ni kwa sawa na wewe ni mfinyanzi, umeumba viungu vyako vitano pale. Chungu kimoja kinaenda kuambia mbona kile chungu cha tano ni kikubwa kuliko mimi. Si unaweza ukakibomoa tu ukakitupa huko ukaendelea na shughuli zako.
Au kazi yako hana mikono? Ole wake amwambiaye baba yake wazaa nini?
Au wewe unaweza unaenda kumwambia baba yako kwa nini umenizaa?
Hao watoto bwana, baba umezaa watoto wengi bwana, punguza watoto.
Kama kuna jamaa moja. Na jamaa moja bwana nilimwambia mama yake umetuzaa wengi sana, ungeishia kwa mdogo wangu kama tungekuwa tunaishi kwa shida. Alafu na wadogo zako wako hapo hapo. Hebu endelea hapo.
Au mwanamke una utungu wa nini?
Wewe mwanamke kapata uchungu, namwambia umepata uchungu wa nini?
Unaambia unalialia nini wakati tunafanya mapenzi tulikuwa na wewe?
Unasema mapenzi tulikuwa na wewe.
Mstari wa 11, Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja,
Niulize habari za mambo yatakayokuja, na hapa tuko kukuambia mambo yatakayokuja.
mambo ya wana wangu,
Mambo ya wana wangu. Moja kati ya mambo yatakayokuja ni njaa, magonjwa na vita, ambayo ni vita ya tatu ya dunia. Tuendelee.
mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu, haya niagizeni. Mimi nimeiumba dunia, nimemuruku mwanadamu juu yake. Mimi na mikono yangu mimi nimezitanda mbingu, na jeshi lake lote nimeliamuru.
Na jeshi lake lote nimeliamuru. Hiyo inaenda kwa malaika. Unaona?
Mimi nimemuinua katika haki, nami nitazinyosha njia zake zote. Ataujenga mji wangu, naye atawaacha huru watu wangu waliohamishwa, si kwa kulipwa fedha wala kwa kupewa zawadi, asema Bwana wa majeshi.
Hiyo ilikuwa inaenda kwa wana wa Israeli. Wakati wazungu wanakuja kutukamata hapo hapo, lipa fedha kwanza. Kwanza wao wanataka kukamata yule pale, chukua hela kwanza. Wanakamata.
Bwana asema hivi, kazi ya Misri na bidhaa ya Kushi na Waseba, watu walio warefu wa kujilia, nao watakuwa wako, watakufuata, watakuja katika minyororo, wataanguka chini mbele yako, watakuomba wakisema, hakika Mungu yu ndani yako.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaenda kwenye kitu tunaita aristocracy. Aristocracy ni nini? Aristocracy ni matabaka katika jamii. Ndio maana takia dunia iumbwe au matabaka hajawahi kupotea. Ndio maana kuna mwanamke mzuri na mbaya. Kuna mtu mwenye pesa na asiyekuwa na pesa. Hao pia ni matabaka. Leo tunasema ni social class. Kuna watu waliosomea Harvard na wewe uliyesomea hapa wapi hapa? Sijui chuo gani hata kijulikani, sidhani hata kama Google ukiangalia utakiona hii. Unaona? Kwa hiyo hayo ni matabaka. Hata katika mataifa Mungu aliumba mataifa kwa matabaka. Ndio maana hapa anakuambia kwenye ufalme wa mbinguni watu wa Sibia. Mamtu ya Sibia hayo ni Makushi, Watusi. Watu warefu.
Bakuu yale kama ile jikakame inakuja inapiga magoti hivi inakitumia na minyororo kwa juu unamkanyaga hivi. Unaona? Hapo pameisha.
Wala hapana mwingine, hapana Mungu tena.
Mnaenda Isaya ngapi? Isaya 14:4. Isaya 10 na 10 na 4:1. Sababu haka katoki ka hukumu kameendelea kuudhi sana. Na hapa bado tupo tunaongelea hukumu za Mungu. Kwa hiyo hapo umeona hilo neno hukumu kwanza, hiyo neno hukumu linaenda kwenye maamuzi. Naenda kwenye maamuzi, hiyo ndo hukumu. Watu wanaamua. Kwa hiyo Mungu aliamua mambo yawe hivi. Wewe unachotakiwa kufanya ni kufuata order. Unaona, kwa hiyo Mungu ameamua mataifa wengine wawe watumwa wa wana wa Israeli. Hiyo ni hukumu. Lakini hapo hapo kwenye upande wa pili, ndio maana Biblia inakwambia Mungu aliumba nuru, aliumba giza. Kuna upande wa pili. Upande wa pili ni kwamba wana wa Israeli wao wataishi vizuri. Upande wa pili ndio maana sasa hivi wanaotawala dunia ni nani? Wazungu. Upande wa pili wewe unaishi kama maskini. Kwa hiyo kuna upande wa pili katika kila kitu. Hata teknolojia ni nzuri, lakini ina upande wa pili. Watu hawapendeleagi kuongelea upande wa pili. Unaona? Teknolojia ni nzuri, imerahisisha maisha, lakini upande wa pili imefanya mmomonyoko wa maadili ukawa mkubwa zaidi. Unaona? Imewafanya watu wasiwe na hofu ya Mungu.
Dunia imekuwa kama kijiji, dada yako anaweza kufanya umalaya mbele yako.
Unaona? Unaweza ukatumiwa video ya mke wako analiwa gesi ukasema hapo yuko anakupikia chakula pale.
Mbona kama sio, lakini
Bora kama sio yeye. Au anakuja anakwambia, anashika hivi anakwambia kumbe na wewe unafuatilia hayo mambo.
sio.
Anakwambia unajua kama wameedit video.
Wamedi watu wa Facebook.
Ah, babake. Kuna mtu tuna ugomvi naye, nani kwanza mtuma?
Sio mimi huyo. Hapo anaendelea kwenda kupika.
Ndio tukapasua kichwa sana.
Oh, yule mtu aliyetenganisha kichwa.
Yeah. Au wewe unafanya ka ugomvi kanatokea kidogo.
Yule aliyemtenganisha kichwa utakuta ni teknolojia, alikuta message labda. Aliyemtenganisha kichwa.
Alafu hiyo sio dhambi. Kwa mfano kama mtu alikukamata na mke wake akakuua, sio makosa. Sio makosa kwenye Biblia ndio inatakiwa iwe hivyo. Uzinzi huo. Hiyo tena ndio mtu ambaye amepata haki. Jamaa amemkamata mke wake anafanya uzinzi akamtenganisha kichwa. Kwa hiyo kwenye Biblia hizo ndio hukumu zilizokuwepo. Ukisema hivyo kwamba haifai hiyo, ni unasema kama Mungu hakuwa na akili zamani. Wewe ndio una akili sasa hivi, au wazungu wana akili kumzidi Mungu. Wao katika hili swala la kufanya maamuzi, wao wamekuja na balance ya mambo.
Na basi. Wakati Mungu anasema pale mwishoni, anasema kabisa hivi ndivyo utakavyouondoa uovu katika Israeli.
Kwamba
Kulikuwa hakuna namna nyingine ya kuondoa uovu katika Israeli kwenye mambo kama hayo.
watu waogope.
Wewe utafanyaje sasa?
Kwa kama mwanamke kesi imeenda mahakamani akakuta ameshinda.
Ameshinda. Au inaendelea kusumbua, anasumbuliwa sumbuliwa.
Anasumbuliwa. Huku anaendelea kulala naye au anaendelea kutembea na maisha mengine. Habari ya gari limeendaje?
Gari vipi?
Gari lile limeendaje?
Mume wako uko vipi mume wako?
Ametulia. So ile mshenzi ametulia.
Bado ana hasira hasira.
Mtu ana hasira hasira, lakini naona majaji hata hawamsikilizi. Natakiwa mtu akate kichwa pale. Unaona?
Kila mtu ajue.
Na dhambi nyingine ambazo hazitaki kusamehewa ni wewe una entertain mambo ya kuabudu miungu mingine. Yule pale anatakiwa yani akipigwa akienda juu chini afike vipande. Unaona? Hiyo ndio the zeal of the Most High. Unaona? Hebu soma hapo.
Hiki ni kitabu cha Isaya sura ya 14 na mstari wa 11. Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako.
14:1.
14:1.
Nataka tuongelee.
14:1. Maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena.
Unaona? Kwa hiyo hapo Mungu amefanya maamuzi ya kumhurumia Yakobo. Hiyo ndio hukumu. Hiyo ndio judgment, decisions.
Atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo. Na hao mataifa watawatwaa na kuwaleta mpaka mahali pao wenyewe, na nyumba ya Israeli watawamiliki na kuwafanya watumishi.
Unaona? Huo ni utumwa kwenye ufalme wa mbinguni. Nyie mnaofikiria kwenye ufalme wa mbinguni mtaenda kuimba mbinguni kwaya, hiyo haipo. Hiyo ndio upande wa pili. Upande wa pili wa hukumu. Au tunasema kwa Kiingereza the fulcrum of balance. Ndio maana ukiwa kusoma physics wanakuambia fulcrum ina pande mbili. Lile linaloenda huko inakuwa hiyo ndio fulcrum. Ina pande mbili. Huyo ndio Mungu anafanya hivi. Hapo ndio inakuja ile watu wanasema kwamba njia za Mungu hazichunguziki. Unaona? Kwamba yeye kuwafanya wana wa Israeli wakamiliki watumwa, hiyo ni balance kivipi?
Yaani ndio maana bibi ukimwambia bwana sisi ni wana wa Israeli na tutakuja kuitawala dunia, yaani hawezi kuelewa.
Hawezi kuelewa njia za Mungu kwamba balance kivipi?
Haichunguziki.
Kama wewe ungeelewa balance katika haya mambo, wewe ungekuwa Mungu. Na ndio hapo ndio inakuja kwa nini tunasemaga Esau anataka kuwa Mungu? Sababu yeye alikuja kuona hukumu za Mungu hazijakaa kwenye balance. Sababu ndio maana ya hukumu. Hukumu inatakiwa iwe na balance. Inatakiwa, ndio maana inakwambia kwamba kila mtu apate haki yake. Haimaanishi hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba mzani hautakiwi kuelemea upande mmoja. Ndio maana ya kila mtu apate hukumu yake. Lakini sasa Esau akaja akaangalia, bwana, hii adhabu ya uzinzi ni kubwa mno, mtu ametoa tu.
Kwani si ni mwili wake?
Alafu ni mwili wake.
Wewe ukatafuta mwanamke mwingine kama huyu
Mtu ametoa tu nani hapo, alafu wewe unakuwa umekasirika hivi kaka. Nakwambia wewe kumbe una wivu. Nakwambia wewe una wivu. Unaona?
mwili wa kwake, wewe achana naye.
Wewe una wivu. Mwanaume kujiamini. Unaona, natakiwa ujikaze kaka. Unaliona pale liko lina chaki. Wewe siku mzima.
Ujikaze. Sishike simu.
Kwa hiyo hiyo ndio balance ambayo Esau ameileta. Kwa hiyo yeye alikaa
Akajaribu kuuchezesha mzani.
akasema akajaribu kuona mbona kama mzani hapa Mungu, mzani umeelemea huku, watu upeleke huku. Hiyo ndio Esau huyu. Unaona? Inaenda kwa nani? Kwenye Mithali 11.
Hiki ni kitabu cha Mithali sura ya 11. Naanza kusoma mstari wa kwanza. Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza. Ijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa kwa wanyenyekevu.
Moja hapo ndio point ipo, hebu rudia hapo.
Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza.
Hii ilikuwa iongelei mizani ya kwenye duka lako la mangi. Hii ilikuwa inaongelea hukumu. Unaona? Hii ilikuwa inaongelea hukumu zilizoandikwa kwenye Torati. Kwamba zile hukumu zilikuwa katika mizani isiyokuwa hadaa. Na mizani isiyokuwa hadaa ni chukizo kwa Mungu. Na ndio maana Esau yeye ameona ni sahihi kutuchukua kwenda utumwani sisi. Ndio maana upande wa pili na yeye aende utumwani, sababu yeye aliona ile ndo balance ya mambo. Unaona? Hapo ndipo inakuja sasa sisi kuwa na watumwa kwenye ufalme wa mbinguni ni sahihi. Sababu yeye alichukua utumwa, aliona ni sahihi kufanya kile kitendo. Kwa hiyo ndio kama ile anaambia kwamba sheria ni kama msumeno. Ina pande mbili.
Ukienda mbele utakata.
Kwamba wewe wakati unawachukua wenzako kuwapeleka utumwani uliona ulikuwa unatekeleza. Kwa hiyo maana wewe uliona ni sahihi. Sasa msumeno ukija kwako sasa, kwa nini unalalamika? Ndio maana mtu anakuwa kwenye emotion anasema kwamba Bwana Mungu hayuko sawa, kwa nini wachukue wenzako kwenda utumwani? Yeye aliona ni sahihi. Kwa mfano kama wewe wakati unaambiwaje usizini, wewe ukaenda kuzini, sina maanisha umeona sahihi. Upande wa pili sasa kudili nao unashindwa. Kwamba hukumu sasa, bwana wewe si wewe mwanaume, hukumu hii hapa ya kuzini ni kifo. Sasa kama mwanaume ndio mizani hiyo sasa. Unaona hiyo ndio mizani. Kutoka hapo nenda kwenye Isaya 16. Isaya 16:3.
Ila nilikuwa nataka kusoma hii precept hapa ya Ufunuo wa Yohana 13:10.
Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kwamba wewe ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga. Wewe ukichukua mateka utachukuliwa mateka. Kwa hiyo ile jino kwa jino, sio kwamba Yesu alikuja kutoa jino kwa jino. Yesu alikuja kuambia wana wa Israeli, sasa hivi sio muda wa jino kwa jino, kwa sababu hii mnatawaliwa sasa hivi. Unaona? Ndio maana, unaona, ndio maana Yahawa, karibu mama. Ndio maana Yahawa anaitwa ni hakimu mwenye hekima, au tunasema a wise counselor. Alikuja kuambia wana wa Israeli, bwana, sasa hivi si muda wa jino kwa jino, sio kwamba jino kwa jino imeondolewa. Unaona? Unaona? Sio kwamba jino kwa jino imeondolewa, jino kwa jino si hapo.
Tena
Hakuna kitu kwenye sheria ambacho hakikuwa sahihi. Jino kwa jino hii hapo. Huo ndio msumeno ukatao kuwili. Tena tu sio jino kwa jino, sisi tunachukua meno mawili, kama ukitoa moja utachukua mawili.
Unasoma kitabu tena?
Isaya 16 andika tatu. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa sababu watu inapokuja kwenye hukumu, watu huwa wanakuwa nini tuseme kwa Kiswahili, emotion.
wanakuwa emotion.
Wanakuwa very emotional, yani mtu unakuwa kwenye feelings zako.
Ndiyo adhabu itakiwa iwe hivi, lakini bwana
Lakini bwana wewe wakati unafanya hicho kitu haukujua. Ndio maana
adhabu ni kali sana.
ndio concept ya manabii ikaja hapo. Unajua sheria ni kama vile msingi wa nyumba. Kwa nini manabii wapo? Manabii huwa wanakuwepo kwenye point ya uovu na hukumu. Pale katikati wao ndio wanakuwepo. Unaona? Mungu hawezi akakuhukumu kabla haujasikia ulikuwa unatakiwa ufanye nini. Ndio maana wana wa Israeli zile sheria walikuwa wanaweka paka fringes, ili ukiona hizi fringes unaona? Wengine walikuwa wanazivaa wanazifunga hapo. Walikuwa wanazifunga huku karibu na moyo. Ili wewe unazikumbuka by heart. Sababu ndio ile kwamba I remember it by heart. Ndio ilitokeaga huko. Unaona? Nyingine zilikuwa zinabandikwa mlangoni. Ukitoka
Zini.
zile sheria 10 zile. Maana zile ndio kote mle zipo pale. Yaani zile nyingine zinakuwa zipo mle ndani. Ukitoka tu pale unaona sizidi bwana. Maandishi wanajua kabisa.
Kwa nini ukizini inakuwaje?
Kwa hiyo Mungu anapokuletea ile kwamba maandiko anasema anapoleta ile smoke, ile hukumu, unatakiwa wewe uichukue kama mwanaume. Kwa sababu umeambiwa over and over and over. Kwa hiyo ndio concept ya manabii inakuja hapo. Tunaelewa kwamba sasa hivi wana wa Israeli hawaelewi, labda hawatakiwi kuzini. Tupo hapa kuambia kuzini. Unaona? Kwa hiyo Mungu atakapoleta ile hukumu atakuwa justified. Unaona? Kwa sababu watu wamesikia, wameambiwa. Hata kama nao sema kwamba kuna wengine hawatasikia, kwa nini mpo hapa, kwani nyinyi mpo huko Shinyanga?
Dar es Salaam.
Hapana. Hawa watu waliambiwa nyuma ya maisha huko. Hawakutaka kusikia napo. Tena huenda waliambiwa na Yesu kabisa, Bwana njiani yeye hawataka kusikia. Kwa ndio maana mtu anaweza akamtafutia Mungu nini tuseme fault, sehemu ambapo ana weakness. Mungu hana weakness, yaani amekuzunguka kwa mbele. Ndio maana Musa anasema Bwana Biblia imekuzunguka kwa mbele. Sema hivi, wana kaneno.
Wana
Sema kama Mungu hayupo anakuambia wewe mpumbavu. Mpumbavu unasema kwa sababu hiyo ndio inathibitisha kwamba Mungu amekuumba wewe.
Pumbavu amejisemea moyoni mwake hakuna Mungu.
Ila kweli wanawake wenye akili.
Kila unachofikiria yeye ashakifikiria. Kipo kwenye Biblia. Na mtu unaposema kwamba Bwana nyinyi kwani mnaohubiri hivi mnawaambia watu ni wana wa Israeli, mtu ambaye hana internet huko. Kwani Yesu alikuwepo Israeli zamani? Alifanya nini alipopewa chance? Kila mtu hapa duniani amepewa chance ya kufanya mambo yao sahihi. Kama wengine wamepewa chance katika maisha tofauti tofauti. Wewe ulipewa chance labda ulipokuwa unaishi kipindi cha Mfalme Daudi, ukapewa chance ya kunini? Ya kuishi maisha sahihi. Wewe ulipewa chance Kipindi tunatoka nani? Tunatoka Misri. Ukawa unaongea kinyume na Musa, unaongea upumbavu.
Ndio upumbavu.
Kila mtu hapa duniani amepewa chance. Hata hili swala kwamba Mungu aliumba kwanza, ilipokuwa inatakiwa hapa duniani iwe wana wa Israeli walikuwa wanatakiwa tuje tutawale moja kwa moja hapa duniani bila kumhofia nani yoyote. Na sababu kwa nini? Sababu nyingine sasa, unaona tunasema kwamba adhabu za Israeli ziko multi purpose. Purpose kubwa, sababu kubwa kwanza kwa nini wana wa Israeli waliadhibiwa ni kwa sababu walikiuka sheria. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Mungu alikuwa anataka tujifunze upande wa pili. Tulikuwa tunaongelea hukumu hapa kwamba hukumu ina pande mbili. Wewe utawezaje kumhukumu mtu ambaye ameiba na ili hali wewe hujawahi kuishi na watu wanaoiba? Utawezaje kumhukumu mtu aliyedhulumiwa shamba na ili hali wewe hujawahi kukua kuona mtu amedhulumiwa shamba?
Au wewe hujawahi kudhulumiwa shamba?
Utawezaje kumhukumu mjane wakati wewe hujui mjane anapitia nini? Kwa hiyo tulipoanguka tukaenda utumwani, tulikuwa tunaenda kujifunza upande wa pili ili tuje tuwe mahakimu waliokamilika, kwa sababu Biblia inakwambia manani wale wa mitume watakaa katika manani viti 12 wakiwahukumu mataifa na wana wa Israeli. Wewe unakuaje hakimu ambaye hujawahi kupitia njaa? Kwa hiyo lazima tupitie njaa na mikazo. Huko Israeli tulikuwa tunaishi vizuri, tukaanguka. Kwa hiyo tumeenda. Hiyo ndio watu wanakwambia Waingereza, hiyo ndio duality ya hukumu. Hiyo ndio duality. Kila kitu kina exist in duality. Ndio maana Mungu aliumba mwanaume na mwanamke, akaumba njiwa ujue. Kila kitu kina exist in duality. Ndio maana kuna mwanga, kuna giza, kuna mwezi, kuna jua. Hata hukumu zipo katika duality. Hata tafsiri ya Biblia, mstari mmoja unaweza kuwa na maana zaidi ya moja. Hata the curses zina maana zaidi ya moja. Maana ya pili hapo ni wewe hauwezi ukaja ukawa hakimu ukahukumu maskini na wewe haujawahi kuwa maskini, wewe utakuwa ni muongo. Hapo ndio mzani ambao hauna balance. Ndio maana sasa hivi unaona hakuna haki hapa duniani. Wewe unaenda kuhukumiwa na hakimu ambaye ameishi maisha ya raha muda wote, amesoma tu, anafungia sheria, anasoma kwenye daftari hivi.
Amesoma,
Hiyo hukumu haiko practical.
ajui hata uchungu wa huyu ndio ameua, lakini ameua.
Aliibiwa mke. Unaona? Sisi hapa hakuna mtu ambaye hajawahi kuibiwa mke mwanamke. Hakuna. Unaona? Hakuna mtu ambaye hajawahi kuchitiwa hapo. Kwa hiyo unapotoa ile hukumu unakuwa unaelewa. Unaona?
Namuelewa huyu jamaa.
Na maana nyingine ya tatu ya the curses, Mungu alikuwa anawapa mataifa nafasi ya kutawala. Hivi unajua Mungu asingewapa mataifa nafasi ya kutawala kwenye ufalme wa mbinguni wangelalamika, ungewajibuje?
Eh.
Kwamba Yesu amesema mimi umejuaje sasa?
Unaona?
Umejuaje kama? Hapo hiyo ni ndio point nyingine.
Eh.
Kwa hiyo ndio maana unaambiwa Mungu ni Mungu mwenye haki. Kila taifa hapa duniani, yani mataifa 18, kila taifa limetawala. Wahindi wametawala kipindi cha Median Persia.
Watu wa Mongoli.
Wachina wametawala kipindi cha Mongolian Empire.
Eh.
Alafu Wachina pia walitawala kipindi cha the Judges. Wakushi wametawala kipindi cha Nimrod. Kila taifa hapa duniani limetawala. Hawa ni Waafrika walitawala kipindi cha Nimrod. Empire yao ilikuwa ni bonge la empire. Unaona? Ukienda Assyria ni wale wametawala. Waarabu wametawala. Kipindi cha jihad kipindi kile cha
Ottoman sio Waarabu.
sio Waarabu, kipindi cha jihad cha nani cha Mtume Muhammad.
Eh.
Walitawalaga nao sana. Ndio maana wakamfanya kila mtu akawa Mwarabu. Basi ndio wao walio wakonvert wakina Esau.
Eh.
Esau walikuwa na dini, wakamconvert akawazidi, akawapindua. Ndio Esau yule.
Eh.
Esau nao limepewa kutawala. Ndio maana unaona hizo empire nne. Hapa duniani sio kuna empire nne hapo kuna hapo katikati. Unaona? Kwa hiyo kila taifa hapa duniani wamepewa kutawala. Kwa hiyo watakapokuwa kwenye utumwa huko kwenye ufalme wa mbinguni hawatalalamika. Kwa hiyo tunakuwa justified kuwaweka kwenye utumwa. Kwamba wewe ukilalamika unasema nyinyi mlivyokuwa mnatawala mlifanya nini? Kwa hiyo hizo ndio maana tatu ya nani tunasema ni adhabu za nani za sheria. Unaona? Kwa hiyo huo ndio mzani wa Mungu. Hauwezi kumlalamikia Mungu kwamba
Yaani ni sawa sawa na kipa ambaye yuko benchi. Mwenzake kila siku anadaka, kila siku anadaka. Anafunga. Tunaenda na kufa la bwana. Kufungwa tunakutoa.
Ndio kutoa
Unafungwa kula usemi kitu.
Au kwamba kwenye kombe la dunia refa alikuwa analiingiza li Ronaldo analitoa. Kwa sababu washabiki wamesema Ronaldo, kwa sababu Ronaldo kumuingiza.
Hayupo. Aukiza.
Ingiza sasa ucheze pale uone ndio mataifa itakuwa hivi.
Elipochi.
Kwa hiyo ni Esau haitakuwa na pa kulalamika, umetoka kutawala. Umetawala sijui miaka 2000 yote hiyo. Umetawala tu. Ulikuwa unafanya nini? Kwanza umetawala mara ya kwanza kama the Roman. Ugiriki wameanza. Wametawala kama Ugiriki, wakaja kama Warumi, wakaanguka wakarudi tena. Wametawala, wamefanya nini? Waafrika nao wametawala sijui miaka mingapi, mingi kweli. Unaona walifanya nini? Hata sio kipindi cha Nimrod, wakati tupo hapa Afrika sisi tunaishi chini yao, walifanya nini? Walifanya nini? Wachina tena hao sasa hivi wamepewa power tena, wanafanya nini? Soma hapa. Hatusome.
Soma. Hiki ni kitabu cha Isaya 16 mstari wa 3. Leta shauri,
Leta shauri.
kata neno, fanya kivuli chako kuwa kama usiku kati ya mchana, wafiche waliofukuzwa,
Kuwa kama usiku kati ya mchana, hiyo ni duality.
wafiche waliofukuzwa, usiwachongee waliopotea. Watu wangu waliofukuzwa waache wakae pamoja nawe katika habari za Moabu, uwe sitara kwake mbele ya uso wake anayeharibu, maana yeye atozaye kwa nguvu amekoma.
Ndio kuna point hapo specifically hapo kwamba Moab awe stala, na watu tuseme kwa Kiingereza. Anakuambia let my outcast dwell with thee, Moab. Tulipopoteza utaifa wetu tukasambaa katika kila taifa hapa chini ya jua, kuna baadhi ya wana wa Israeli walienda kuishi na Moab, wakawa kama Moab. Hiyo ilikuwa inaenda kwa Israeli foreigner. Hapo ndio kuna points kwamba wana wa Israeli watafanana na kila taifa, sio Moab tu. Kuna wana wa Israeli wanaofanana na Esau, wanapewa benefit. Kumbe ni Israeli. Kuna wana wa Israeli wanafanana na Moab, wanapewa benefit. Kumbe ni ndio hiyo anakwambia wewe uwe kama stala. Unaona? Unaona? Lakini kuna Israeli ambao wako Marekani, nyinyi ni maniga kabisa, mko segregated. Unaona? Anakwambia be thou a covert. Covert ni kama vile kinga.
Cover, kama cover.
To them from the face of the spoiler. Esau. Wewe anaona jamaa hajaenda utumwani.
Yamejificha.
Hajaenda utumwani yale, au mengine ni Maarabu.
Yamejificha hivi.
Yaani unaona ni Mwarabu na miliki visima. Au ile Leonardo. Anakwambia kama ile Leonardo alikuwa ni mweusi, nadhani anapewa ile nani yote.
Mabalendio yote haya.
Hiyo ndio covert, hiyo watu wanasema covert.
Hata Messi, hata Messi labda.
Anakwambia the spoiler seizes, the oppressor are consumed out of the Message nani na mtaji wapi?
Ndio. Labda lenyewe itakuwa jeusi.
Anakwambia the oppressor are consumed out of the land. Kwa hiyo until the oppressor are consumed out of the land, ambaye nani is the oppressor? This time. Rudia kwa Kiswahili hapo tuone.
Watu wangu waliofukuzwa waache wakawe pamoja nawe katika habari za Moabu,
Katika habari za Moab.
uwe sitara kwake mbele ya uso wake anayeharibu, maana yeye atozaye kwa nguvu amekoma, afanyaye ukiwa ametoweka, waliokanyaga watu wametoka katika nchi.
Kwa hiyo hiyo inakwambiaje? Inakwambia kwamba itafika sehemu huyu anayenyang'anya ambaye ni Esau au mnamuita mzungu, kwamba mzungu hawezi akatawala milele. Hakuna taifa ambalo limetawala milele hapa duniani. Ndio maana unaona vita ya tatu ya dunia inakuja. Wewe unadhani vita ya tatu ya dunia inakuja kwa ajili gani? Hauwezi ukaelewa kwa sababu hiyo akili huna. Hebu tuendelee hapo.
Na kiti cha enzi kitafanywa imara kwa rehema,
Sio kila mtu anayeenda shule na akili. Wengine akili hawana.
na kiti cha enzi kitafanywa imara kwa rehema,
Kiti cha enzi kitafanywa imara kwa rehema.
na mmoja ataketi juu yake katika kweli, katika hema ya Daudi
Kiti cha enzi kitafanywa nini?
itafanywa imara kwa rehema.
Kwa rehema. Unaona? Ngoja huko nisome huko. Anakwambia and in mercy shall the throne be established. Kama nimefanya video ilikuwa entitled if you approach the throne you need to believe in his mercy. Unaona? Ndo hii ingetokea ile precept nyingine.
Anakwambia, and in mercy shall his throne be established, and he shall sit upon it in truth. Hiyo ni nani? Yahweh shall. In the tabernacle of David. Anakwambia judging and seeking judgment and hastening righteous. Malizia hapo, nimalizia mpaka mwisho. Mwishoni.
Sema akifanya hukumu, akitaka sana aliyo haki, mwepesi wa kutenda haki. Umesikia habari za kiburi cha Moabu, ya kwamba ni mwenye kiburi kingi, habari ya majivuno yake na kiburi chake na ghadhabu yake, majivuno yake si kitu.
Kwa hiyo ndo hivi sasa. Unaona? Kwa hiyo point ilikuwa ni kwamba kiti cha enzi kitasimamishwa katika rehema, na rehema inakuja na haki. Unaona? Rehema inakuja na haki. Kwa mfano kama wewe ulikuwa umefanya kitu ambacho adhabu yake ilikuwa ni kifo, tunakurehemu. Unaona? Lazima tukupe nini? Tukupe
Tupe onyo.
yaani tukupe taabu kidogo, usije ukadhani kwamba naua tu
Kwani nikienda nasamehewa.
nasamehewa tu. Kwa hiyo rehema lazimaga ije na adhabu. Unaona? Rehema lazimaga ije na adhabu. Ndio maana Mungu anakuambia kwenye Biblia atawarehemu wale 144,000. Lakini kwanza lazima wapitie dhiki kuu. Ndio maana ukienda ukasoma hapo ni Zekaria, fungua Zekaria. Ukienda kusoma Zekaria ni 10 na ngapi ile? Tunaenda kwa Zekaria 13:8.
Hiki ni kitabu cha Zakaria 13 mstari wa 8. Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa mbali.
Katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa. Tunahubiri Injili hapa kwa makabila 12 ya Israeli. Na wewe ukiwemo. Hebu endelea. Kwa hiyo ukiwa unaangalia hapo kama una swali unatuuliza.
Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali,
Hiyo nchi inayoongelewa hapo ni Marekani.
nao watakufa, asema Bwana.
Kwa hiyo fungu la 1/3, fungu la ngapi?
Mafungu mawili, 2 ya 3,
2/3 ndio watakatiliwa mbali.
nao watakufa,
Hiyo ni 2/3 ya wana wa Israeli. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye dhiki kuu.
nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabaki humo.
Unajuaje kwamba ilikuwa inaongelea mambo yanayokuja? Msoma hapo chini.
Nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba fungu la pili litakufa. Kwa hiyo kumaanisha ni hukumu. Fungu la ngapi?
Fungu la tatu
Fungu la tatu.
na kulipitisha kati ya moto,
Ile fungu la tatu inamaanisha litabaki, ina maana hiyo ni rehema.
Hiyo ni rehema.
Hiyo ni rehema. Lakini hakuacha hivyo hivyo tu, anakwambia atawapitisha katika moto.
kwa moto.
Hiyo ilikuwa inaenda kwenye dhiki kuu. Ndio maana wewe unapokuwa haujala, watu wana haujala siku nzima wanakwambia brother unapitia moto. Wanakupelekea moto. Maisha yanakupelekea moto. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye adhabu zitakazokuja na dhiki kuu. Kwa sababu maisha yanavyoendelea sasa hivi, muda si mrefu utakuwa na dhiki kuu. Unaona?
Ambayo kugalika eti
Na hapana, sio gharika, hii dhiki kuu itakuwa ni nyingine. Unaona? Utakuwa na dhiki kuu ambapo wewe utalazimishwa kuchukua alama ya mnyama. Hautaweza kuuza wala kununua bila kuwa na alama ya mnyama. Sasa huo moto unakujaga, wewe unamwamini Mungu kwamba atakulisha, lakini sio ndani ya siku moja
au muda huo huo.
unakula kama mfalme kwamba bwana Biblia inasema bwana. Ndio ile Biblia inakwambia kwamba my servant shall eat na you shall be hungry. Behold my servant shall nini? And hiyo haimaanishi kama unakula wewe kama Nebukadneza kwamba wewe muda ukifika tu wakula ushakula. Inaweza kupita tu siku mbili na una watoto.
Kwamba mtu hawakuelewi kabisa. Huo ndio moto ambao watapita. Kwa hiyo wamesamehewa, lakini si moja kwa moja kwamba bwana sisi tumeshasamehewa moja kwa moja tu uhakika, kama malokole wanavyosema kwamba hatutapitia dhiki kuu, kwamba watapotea kabla dhiki kuu haijaja watapotea.
Uhakika.
Sasa niliona
Watanyakuliwa, ndio hiyo, ndio unyakuo.
ni unyakuo. Sasa niliona kuna jamaa moja linatafakari, limefanya ka video ile lipo, watu elewe sijui ni malaika ambao watakuwa au ni Yesu. Kwamba yaani wewe Yesu akupe upendeleo huo, yaani yeye mwenyewe aone moja hiyo si ni kazi ngumu.
Kazi ya kunyakua.
Hiyo si ni kazi ngumu. Yaani kwamba hata concept ya kwamba unapoongelea mfalme unaongelea nini? Hiyo ndio inaenda kwenye aristocracy.
Mfalme tena.
Kwamba mfalme mwenyewe ndio ataenda kuvuna mahindi. Ndio maana yake hiyo. Kwamba mfalme mwenyewe ndio ataenda kuvuna mahindi. Unaona, tuendelee.
Nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo.
Unasafishwa kwa kupitia mikazo mpaka uwe pure, ubaki kabisa. Hakuna kusema kwamba labda tukienda sehemu fulani tutakuwa, unabaki unamwamini Mungu kabisa. Unajua kuna ile unaweza kuwa unapitia mambo fulani lakini una alternative. Bwana, hapa sinaweza nikampigia fulani na fulani, si siku hiyo ni hamna kabisa.
Nani?
Hakuna mtu wa kumpigia simu.
Unasema simu haziti.
Hiyo ndio nasema ni absolute test. Ni wewe na Mungu wako. Hiyo ndio absolute test. Hakuna kutumia akili yako kwamba bwana hapa nikienda kwa fulani ana mahindi. Ni swala la imani. Ndio maana mnaenda kwenye Yeremia. Na ndio maana watu tunasemaga taifa la Israeli watapata uhuru wao kwenye kipindi cha dhiki kuu, kwa sababu hatutategemea kitu chochote kutoka katika hii system ambayo Esau ameitengeneza. Hiyo ndio true independence. Ambao wanakuambia kwamba Tanzania ni nchi huru, lakini tunategemea kila kitu kutoka Ulaya. Sasa nini maana ya independence? Tunaposema independence unamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ni unajitegemea. Unaona? Inamaanisha kama unajitegemea katika kila kitu. Ndio maana ya neno sovereign. Unajitegemea katika kila kitu, kwenye chakula, kwenye malazi, kwenye nini. Unaweza kulea watoto wako, unaweza kula wewe mwenyewe, unaweza kaamua uamke saa ngapi kwako. Lakini sasa hivi Esau kakutengenezea mpaka masaa ya kuamka. Unatakiwa uamke saa 11 uende kazini. Na unaporudi kutoka kazini unakuja unarudi na 3,000. Unaona? Ukisoma Yeremia 37.
Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo,
Kwa nini hakusema ni taabu ya mataifa yote? Na katika hiyo taabu inayokuja sitakuwepo wewe duniani. Unaona kama vyakula havipo, kama alama ya mnyama huwezi kununua kuuza, uko na alama ya mnyama, vyakula havipo mtaani, serikali tu ndio ina vyakula. Kwa hiyo inamaanisha na mataifa mengine watakuwa wanapata vitu. Lakini kwa nini nikasema Yakobo? Kwa sababu Mungu anayewajali ni wana wa Israeli tu. Na wokovu ni kwa ajili yao na dhiki kuu ni kwa ajili yao.
Ninyi wengine
Kama Mungu ajali hata mataifa japokuwa wawili wakafa wote, hata wafe abaki wawili. Tuendelee.
lakini ataokolewa nayo.
Lakini ataokolewa nayo.
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifundo vyako, wala wageni hawatakutumikisha tena.
Kwa hiyo unaposema wewe ase nimeokolewa, ni sawa na wewe unaposema kwamba ase nimeokolewa kidogo, nimeokolewa kidogo nife na maji. Ndio maana ya kuokolewa. Kama wewe hata hujavuka, ukaja na helikopta tukakuvuka, hiyo umeokolewa. Umeokolewa yaani ulikuwa unazama yaani. Ulikuwa kimebaki kichwa tu. Ndio kuokolewa huko.
Simba alikuwa alishakuweka mchana.
Sasa wewe unajua kwamba hapa ni mbuga, unapita kabisa pembeni. Unasema tumeokoka na simba. Wewe umeokokaje na simba? Ndio sawa na walokole wanakwambia bwana tumeokolewa. Sasa wewe ukinyakuliwa kabla ya ile taabu ambayo unatakiwa uokolewe nayo, umeokolewaje? Unatakiwa uwe katikati ya taabu ili ukitolewa kweli sasa tumeokolewa. Hem, rudia huo unatoka kurudia 8 hapo.
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake
Nitaivunja nira yake.
Ila maana yake nini? Utumwa. Hapo ndipo tutapata uhuru wetu. Unaona? Na ndio concept ya kwamba hautategemea kitu chochote kutoka kwenye hii system inakuja hapo. Utamtegemea nani? Muumba wako aliyekuumba wewe. Na ndio maana ya Awasha alikuwa anasema hata unywele wako mmoja hautapotea. Alikuwa maanishi kwamba wewe ukilala siku mbili. Maana hata ukila siku tatu wewe ni eh? Hiyo alikuwa inamaanisha hautakufa. Eh? Tuendelee hapo.
Wala wageni hawatamtumikisha tena.
Wala wageni hawatamtumikisha tena. Hiyo ndo uhuru. Sasa hivi unasema wewe uko huru, kila kitu unategemea kutoka Ulaya. Wakisitisha misaada tu unaanza kulialia hapo. Ndio maana watu wote hawana akili hapa duniani. Wewe unaambiwaje uko huru? Unategemea kila kitu kitoke Zambia, kila kitu kitoke Kenya, kila kitu kitoke Uarabuni. Alafu unasema, alafu ukiangalia kabisa kwa jicho la ukaribu hakuna nchi ambayo iko huru. Nchi ambayo iko huru inamaanisha kwamba hakuna any external influence, iwe culturally, politically and economically. Sasa hivi wewe unasema uko huru, uko Uarabuni huko, lakini mzungu anakulazimisha uwe shoga. Wewe uko huru kivipi? Hauwezi ukakaa na baraza lako ukasema bwana, sisi sheria zetu ni hizi. Nchi pekee ambayo ilikuwa huru ni nchi ya Israeli, kwa sababu tulikuwa tunaweza kumuua tunayetaka, kwamba wewe bwana umezidi, sisi tunakuua. Lakini sasa hivi wewe ukiua hata Isaka huko Kenya, unashangaa Marekani hiyo hapo. Wewe uko huru kivipi?
Vipi hapa? Mbona mmemuua shoga?
Mbona mmeua? Yaani ni sawa na wewe kwako unapiga mtoto wako jirani.
Sio mmeua tu, vipi mbona mmeua shoga hapo?
Ni sawa na wewe unapiga mtoto wako unamrekebisha nyumbani, mara jirani huyo hapo. Vipi?
Vipi?
Nikwambia usipige. Usipige watoto hapa.
Mbona wanapiga watoto bwana?
Mbona umerudia tena? Eh? Kwa hiyo hapa hakuna nchi ambayo iko huru hapa duniani. Hata wazungu wenyewe wa Marekani hawako huru. Haya blaza yakashuka.
Alafu kuna hilo turubai ndani na mzigo mwingine na
Haya yakashuka hapo kaka hapo utoboi.
magodoro.
Uwezo ukajua limekupigaje kaka.
Unapiga mtu aenda kudondokea uchoko.
Eh. Leo wewe unajua jina watu wanashangaa.
Magodoro.
Sasa wanakuangalia ulivyopinduka.
Auliwa na magodoro.
Wanasema wanakuangalia kwanza ulivyopinduka, wanasema hiyo ilikuwa ni hatari. Amepinduliwa.
Magodoro yote.
Au unaenda ng'ombe anakutandika una watu wanasema amrukaje pale? Amrukaje pale? Hebu tuendelee hapo.
Bali mstari wa 9, bali watamtumikia Bwana Mungu wako, Mungu wao,
Aha. Watamtumikia Mungu, hiyo inaenda kwenye imani.
na Daudi mfalme wao.
Na Daudi mfalme wao, inamaanisha kwenye dhiki kuu Daudi atakuwepo. Mbona Wakristo wao wameikosa hiyo? Daudi atakuwepo vipi hapo? Atakuwepo vipi? Hiyo nalo ni swali jingine. Daudi atakuwepo. Tunakuwa tuna seek counsel from King David. Unaona?
Vipi jamani, fanyeje, tufanye nini?
Vipi tufanyeje? Tufanyeje hapo? King David ndio atakuwa anatoa nani uongozi hapo. Na hapo inamaanisha kwamba King David hawezi akamkamata kama akamfungia kwenye concentration camp. Hapana, hiyo haipo. Hiyo kitu hakipo. Huyo anaitwa ni Malaki Ndawada. Hapo watu ndio wataona nini maana ya miujiza. Unaona? Nini maana ya miujiza? Na nini maana ya kumtumikia hawa Baashem ya Washai? Huyo haitakuwa na kuangalia kwamba bwana hivi wewe ulikuwa kilema nyuma kwenye maisha yako, au wamekununua kwa kupa, wakakupa nani? Wamekununua kwa kupa hela ili useme ni kilema ukapona. Hapana.
Hakuna maigizo.
Unaona? Hakutakuwa na maigizo siku hiyo. Unaona? Hakutakuwa na kusema bwana vipi hapa umefanya ujanja ujanja. Au tunasema siku hiyo hakutakuwa na counterfeit spiritual power. Itakuwa ni lini? Ndio maana unaenda kwenye kitu tunaita the Tabernacle of David. Unaona? Kwa sababu sisi tukiwa independent hatutegemei katika hii system, na mna watoto pia. Mna watoto na wamama wale watakulaje? Lazima kuwe na spirit intervention. Na ukienda huko nyuma ukasoma kwenye history, kila taifa wanaume ndio wana protect watoto na wakina mama. Kwa hiyo lazima wapewe spiritual power. Hauwezi ukatoboa hivi hivi.
Unaona, huwezi. Kwa hiyo somebody atakuwa hatuna spiritual power. Unaona? Hiyo ndio tunaita the Tabernacle of David. Na kama kutakuwa na the Tabernacle of David, lazima Daudi awepo. Kwa hiyo nyumba yako inakuwa kama kwenye nyumba yako wewe haupo. Eh? Hebu tumalizie hapo, sijui ilikuwa kuna kitu kimebaki.
Anasema mstari wa 10, kwa sababu hiyo usiogope, ee Yakobo mtumishi wangu, asema Bwana, wala usifadhaike, ee Israeli, kwa maana tazama nitakuokoa toka mbali.
Biblia inasema usifadhaike e Israeli. Kwa hiyo hii kitu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Nitakuokoa kutoka mbali, kutoka wapi? Magharibi. Unaona yeye, tuendelee.
Kwa maana tazama nitakuokoa toka mbali na wazao wako toka nchi ya uhamisho wao.
Na wazao wako. Kuna taabu ya Yakobo. Alafu wazao wako wanaokolewa, nadhani wewe hiyo itakuwa ni lelemavu. Kwa hiyo ndio maana hapo absolute faith inahitajika. Na ndio concept ya mwanamke kuokolewa chini ya mwanaume inakuja hapo. Kwa sababu wewe utakuwa na spiritual power au utaenda kuwaonga ngono. Utaenda kuwaonga ngono ili wakuachie. Utawaonga wangapi? Siku hiyo watahitajika wanaume. Tuendelee hapo kama kuna kitu.
Na Yakobo atarudi naye atatulia na kustarehe,
Yakobo atatulia.
wala hapana mtu atakayemtia hofu.
Nataka hapana mtu atakayemtia hofu. Nenda kwenye Amos 9. Kuna sehemu imeongelea the Tabernacle of David. Tunaona Daudi tu hapo. Sio inakuwa ni 11 hivi.
12. Hiki ni kitabu cha Amos 9:11. Siku hiyo nitaiinua
Siku hiyo. Kwa hiyo inamaanisha tunapokusomea hapo hiyo siku bado haijaja.
tena maskani ya Daudi iliyoanguka
Maskani ya Daudi.
na kuziba palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale,
Kwa hiyo Mungu atainua maskani ya Daudi. Na tumetoka kwenye Yeremia tumeona atainua kuanzia tukiwa kwenye dhiki kuu. Na tutaenda kukusomea tukuonyeshe maskani ya Daudi itakuwa na uwezo gani.